Kwema vipi?
Safi, hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana tumeshinda.
Mbona kama kinyonge mmeshinda afu kinyonge sana?
Yani tumeshinda kinyonge kwa sababu gani? Si Yanga hatujazoea hivi. Si Yanga tumezoea ikianza kupress na press kwa nguvu. Sasa tutegemei counter attack ili tufunge magoli. Sisi mpira unaanza kutengenezwa kuanzia nyuma mpaka mbele, kiungo katikati. Buka huyu nani Aziza Andabwile anacheza lakini ana yule na ambaye ana namba 8 ambaye anaunganisha timu kwenda namba 10. Kama leo Mudathir Yahya, hata ile mechi ya Simba ambayo iliisha alifanya vile vile. Unaona? Akaja akambadilisha akamweka Dumbia, mpira ukafika mbele tukapata matokeo. Lakini leo Dumbia amekosekana, timu yenyewe imeshinda kwa uwezo. Sio kusema kwa mbinu za kocha. Unaona? Kwa mfano kama ile cross ambazo zimepigwa, hata mpira ambao umetengenezwa ni uwezo wa wachezaji wamefunga. Lakini mbinu ya kocha hamna, bado sana.
Kama kocha?
Bado sana.
Kocha bado sana. Lakini mnaye au awapishe?
Kwa sababu kocha mwenyewe timu inambeba, tunapata matokeo.
Sio uwezo wake.
Sio uwezo wake. Kwa sababu yani hata hatumuelewi anataka nini, yani anataka timu aitengeneze kivipi. Yaani sisi hatuelewi anataka nini. Maana kocha hata akiingia hata kwenye timu angekuwa ameingia kabla muda mrefu tungesema tumsubirie. Amecheza mechi nyingi za kirafiki, timu amekaa nayo muda mwingi, unaona, amesafi nayo, amerudi nayo. Wachezaji wote asilimia nyingi wamewaona, hata wale ambao alikuwa kwenye timu ya taifa, lakini kuna wachezaji ambao amewaona, unaona. Lakini hiyo hata mtu ukimuuliza mwambie Yanga alikuwa anatumia mfumo gani, yeye kocha ndo anaujua. Hata wachezaji kuwauliza wengine hawajui, kwa sababu yeye hajui anataka nini.
Mpaka sasa hivi kocha hajajua wachezaji wengine.
Wachezaji yani yeye anajua, lakini sasa wachezaji ambao iko nao, unaona, wachezaji ambao yuko nao anashindwa kuwatumia. Yeye yani yeye anategemea kama kipindi cha nyuma kina Tuisila Kisinda apige kaunta yake wakimbie wafunge. Yanga huku tushatoka. Sasa hivi mpira unatengenezwa katikati, ndio maana tunacheza viungo wengi. Unaona? Sasa huyu kocha kitu ambacho anafelisha Yanga, ambacho kwa mfano uweze ukakutana na Al Ahly ukategemea mpira kama huu. Hii timu ingekutana na Gamondi angepigwa goli nyingi kwa sababu
Kwa mfano mkicheza na Singida, Gamondi siko Singida sasa hivi.
Sasa hivi tukutana na Singida na Gamondi mpira utakuwa mgumu sana kwetu. Kwa sababu Gamondi ni mtu ambaye anapenda kupress, yeye alindi. Yeye ana press kwa nguvu, unaona. Lakini Yanga akipress kwa nguvu lazima watafanya makosa kwa sababu watakosa ile kiungo katika kitakatika. Unaona, mwisho wake tutashindwa kupata matokeo. Huyu kocha mimi ninavyomshauri anabidi atulie. Angalau anaweza kaa akatafuta video vile wakocha ambao wote wamepita. Hata angalau atafute hata zile video makocha ambao wamepita Yanga ambao wana CV kama Nabi, Gamondi, unaona. Aangalie kuangalia sio vibaya. Anaweza akaangalia mfumo ambao walikuwa wanatumia kwa sababu wachezaji wamebaki wale ambao walikuwa wanafanya vizuri. Hata na yeye kipindi wamwambia anakuja Yanga, alivyoangalia akajua hii timu nitaiweza. Lakini anaweza akakaa pale akaangalia, akasema huu mfumo ambao walikuwa wanatumia mfumo gani ili mpira kwenda mbele. Kwa sababu kama hapa mpira leo, hii timu leo imezidi mpira. Kwa sababu imetuzidi mpira.
Yaani timu
Kwa sababu mpira ambao tumecheza kule na ambao tumecheza hapa hamna. Kipindi cha kwanza mpira ulikuwa hakuna mtu, Mudathir haya anazunguka tu, anakaa na mpira, atoi pasi kwa muda mwafaka. Unaona? Dumbi angekuwepo ndio mpira ungeenda mbele. Na hata hapa tumeshinda. Unaona? Hapa tumeshinda ni uwezo wa wachezaji. Unaona? Sio mmoja mmoja, kwa sababu wana quality, wana wachezaji, wana morali, kwa sababu wanafanya mafanikio.
mmoja mmoja.
Ingekuwa huyu kocha angeenda Simba, kwanza wangekosha mfukuza. Kwa sababu Simba timu imeshajikatia tamaa. Hata wachezaji.
Nani amekwambia Simba amejikatia tamaa?
Kwa sababu nataka kukuambia hivi, angalia Simba inavyocheza, hata wao washajikatia tamaa. Unaona?
Inachezaje kwani?
Simba inavyocheza, yani mchezaji mmoja mmoja anaonyesha uwezo.
Inachezaje?
Unaona? Ndio maana Fadu mwenyewe kumfukuza sio akupenda au kuondoka, kwa sababu yeye ameondoka, ameangalia mbali.
Kwani wamemfukuza au kaenda huko?
Unaona? Wachezaji wazuri ambao wanahitaji wameenda timu pinzani. Unaona? Lakini Barakonte alikuwa mchezaji wake, hadi ametumia kamera kumshawishi.
Kama kina nani?
Acha kusema kwa sababu sasa hivi hapa mimi Barakonte sijasema kama ameferi. Ni mfumo wa kocha unambana. Unaona? Barakonte ni mchezaji mzuri, lakini mfumo wa kocha unambana. Unaona? Barakonte ni mchezaji ambaye anacheza kama Aucho. Kwa sababu gani? Yeye akai na mpira anapiga tachi. Unaona? Lakini sasa ule mfumo wa kocha unambana, inabidi akae na mpira, awavute watu apige pasi. Huo mpira usha wa kizamani. Sisi tushatoka kule. Yanga ni timu ambayo sasa hivi inaongolewa hivyo, inachukua makombe. Ilikuwa na mpira wa kuburudisha washabiki. Tukitoka uwanjani tunajaa, tunatoka na furaha, tumeshinda lakini mpira umepigwa. Hapa kama hapa tumeshinda lakini mpira hujatufurahisha. Unaona? Eli Saidi sehemu ambapo alipo mashabiki ndio sisi ndio tumemchagua. Unaona? Kufeli unaweza ukafeli. Unaona? Hata na mwalimu anaweza akafanyaje? Akakufundisha ukafeli, lakini uko na akili. Sio kusema unakuwa umezidiwa. Yeye kama anaweza akaa akatulia, akamwambia anataka atumie mfumo gani ili washabiki tuburudike.
Kwa viongozi wamuulize.
Ili hawajue anataka kutumia, tumpe muda gani ili timu ianze kucheza vizuri. Unaona, sisi tunatoka mbali tunakuja kuangalia mpira, tunaisupport.
Sawa. Umetoa moyoni mengi.
Kwa sababu gani? Hii hapa Yanga sio Yanga mimi anayejua uwanjani. Wachezaji watu washabiki wangekuja wengi. Lakini kutokana na performance ya kocha, mtu anakuambia bora niangalie kwenye TV. Unaona? Ndio maana kitu ambacho tumemwambia atulie, kama yeye Yanga anataka kuibadilisha, sawa, aibadilishe, lakini atulie, angalie mapungufu yake, kwa sababu kocha yeye akimaliza mpira inabidi akae atulie.
Sawa.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nyuma sana.
Kila la heri. Una uchungu.